Mechi hakuna mpaka bodi ya ligi itoe sababu ya kuahirisha mechi au ijiuzulu.
Kipindi tunachoenda nacho ni kipindi cha uchaguzi. Sasa sielewi TFF wanamsaidia nani.
Unapoichokoza Yanga unawachokoza watu wa Zambia.
Msimamo wa mikoa yote ya Tanzania bara na Tabora ikiwemo, sisi tunafata kauli ya viongozi wa klabu ya Yanga. Wakituambia tukajaa uwanjani tutajaa, wakituambia mechi hakuna, hakika mechi hakuna. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Sisi huwa hatuyumbi, sisi huwa tuna msimamo. Wao kama na uwezo kushusha daraja, watushushe daraja, na ikiwezekana tutaenda Zanzibar tutacheza. Hii ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio lazima tucheze Tanzania tu, sio lazima. Kwa hiyo hatuwezi kufata matakwa yetu wachache kutuondoa kwenye msimamo. Sisi hatulishwi maneno. Mechi hakuna mpaka bodi ya ligi itoe sababu ya kuahirisha mechi au ijiuzulu. Na rais wa TFF kama ni muungwana kweli, basi atuombe radhi kwa sababu ametutukana. Sisi wengine ni wakubwa kwake. Pamoja kwamba yeye ni rais, lakini sio rais kama Samia, ni rais tu wa vilabu, lakini hana urais kama Samia kwamba yeye hawezi kukosolewa. Lazima akubali kukosolewa. Kiongozi yeyote ambaye akikosolewa anahamaki, lazima ajitathmini. Kwa sababu hata mitume wa Mungu walikuwa wakiteleza, Mungu anawakosoa. Kwa nini hawakumlaumu Mungu? Wanamzonga Manara bure tu, lakini Manara yuko kweli kweli kabisa. Yule kalewa madaraka. Kiongozi yote ukimwona anaongoza kwa kuhamaki, madaraka yamemlevya. Ulevi sio pombe tu, hata madaraka ni ulevi vile. Kwa hiyo sisi kama washabiki, wanachama, wapenzi wa Yanga, kwa niaba ya wazee wenzangu na wazee wengine wataongea, sisi Yanga hatuchezi mechi. Labda vinginevyo viongozi watueleze habari nyingine. Lakini kuhusu maandalizi ya mechi ya yetu na Tabora United, sisi mara nyingi huwa tufungwe mara mbili. Sisi tunakuja kwa nia moja kuchukua pointi tatu. Najua wanaonitazama wengine ni Tabora United wale kindakindaki. Lakini mimi ukweli siwezi kuvaa jezi mbili katika maisha yangu. Mimi navaa jezi ya Yanga tu. Siwezi kuvaa jezi aina yoyote. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini siwezi kuvaa jezi ya Mashujaa. Mimi nitavaa jezi ya Yanga mpaka siku nakufa. Siwezi kuwa na mapenzi kwa klabu mingi, nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo mimi ni Yanga na nawakaribisha Yanga, tutafanya kila linalowezekana kusaidia Yanga kuhakikisha tunapata pointi tatu hapa Tabora. Wale ambao wataona nimeongea vibaya kwa sababu labda mimi sionyeshi uzalendo, hiyo itakuwa ni kwa wao, ni mapenzi yangu mimi.
Kulikuwa na mtu anaitwa Malinzi, hakufungwa kwa ajili ya michezo hii. Au serikali inafika mahali inajibadilisha na kwa sungusungu, waseme kwamba wao sungusungu ndio iliingilia kati ndio wakafungwa. Hatuwezi kukubali kurudia mchezo huu. Tunaungana na Bwana Manara aliyeanza kupiga kelele siku nyingi kwamba hawa wanatudharau. Kwanza serikali inatakiwa ijitambue, pengine itumie watu wake kuona, je, huyu Bwana Karia haswa lengo lake ni nini? Anavuruga. Kwanza kipindi hiki tunaenda kutuelekea kwenye uchaguzi, maanake anataka kuligawa taifa hili. Watu waingie kwenye uchaguzi wanachuki na serikali yao, wanatakiwa wamwangalie sana. Lakini wakati mwingine, na nataka nikwambie mtangazaji, sisi tunayo nguvu ya kufanya hivyo. Usilinganishe Yanga na Karia au Yanga na Simba. Sisi asili yetu tumeleta uhuru katika taifa hili. Unapoichokoza Yanga unawachokoza watu wa Zambia, unawachokoza watu wa Kenya, Uganda, kina Museveni wamekaa hapa. Kwa hiyo anapochezea Yanga manaka anakwenda zaidi.
Kipindi tunachoenda nacho ni kipindi cha uchaguzi. Sasa sielewi TFF wanamsaidia nani. Wanaisaidia CCM au wanasaidia upinzani? Manake hao wanaleta vurugu. Kipindi cha uchaguzi wanaingiza vurugu, manake tuhame kwenye ajenda ya uchaguzi, tuhamie kwenye ajenda ya huu uliofanyika. Na sisi tunaungana na Yanga na tunawaomba Yanga kama wao wanashindwa kuamua, mawazo yanayotolewa na wengi, itishwe mkutano mkuu, watu wakatoe mawazo yao, kama kufungiwa. Maana katika TFF viongozi wote wapite, ila hao wanaongoza kwa kuwafungia watu. Wanaongoza na kuzibana media zisitoe taarifa zao za kweli. Kwa hiyo tunataka tusikie huyo kwanza aliyoshinikiza, sawa, Yanga wakubali kuonewa, atakuwa nani? Manake hapa hakuna maamuzi yatakayotokea zaidi ya kuikandamiza Yanga. Sasa tunataka tujue kwanza nani atakayekuwa ameshinikiza Yanga wakubali kuonewa. Sababu kuna mwanafalsafa mmoja anasema kuonea ni dhambi, lakini kukubali kuonewa ni dhambi zaidi. Sasa sisi hatuwezi kukubali kuonewa ili tupate dhambi zaidi.
Bodi ya ligi ndio iliyoahirisha mchezo. Wameenda kwenye pre-match, mipango ilikuwa iko sawa. Wamemaliza pre-match mpaka saa 6.
Saa 7 ndio linatoka tamko la kuahirisha mechi. Huo ulikuwa ni uhuni, wala hakuna kanuni yoyote iliyotumika. Hakuna kanuni yoyote iliyotumika kwa ajili ya kuahirisha mchezo huo. Ninachotaka kusema kwamba dabi haipo na sababu za msingi zipo. Ndio maana tunasema dabi haipo. Tunataka rais wa TFF ajitokeze hadharani ili kuweza kutoa tamko lake au kulifuta lile tamko alilolitoa la kuidhalilisha Yanga.